Mathayo sura ya 13 mstari wa 24, Yesu akawaambia, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hatukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la. Na maana bwana mwenye shamba akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu. Yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. 36 inasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu na magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, na lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchoma moto, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru la moto. Ndipo kutakuwapo kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye sikio na asikie. Mpendwa mtazamaji, je, wewe uko upande gani? Upo katika upande wa wana wa yule mwovu au uko katika upande wa wana wa mfalme? Yesu Kristo anapanda mbegu njema, wana wa ufalme. Anatuma watu waweze kuhubiri habari njema, lakini Ibilisi na yeye anafyatua wana wake, akimaanisha watumishi wake wanaofyatua injili ya uongo. Kwa hiyo ina maana Yesu anasema acha vyote viendelee mpaka atakaporudi mara ya pili. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mizabibu katika miiba au mitini katika mibaruti? Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mema, na kila mti mwovu huzaa matunda mabaya. Ndio hiyo ukiunganisha na ile mapando ya mwovu, unakuta yana mwisho wa siku yanakuja kutoa magugu, hayawezi kutoa ngano. Na yale mapando ambayo ni mema ndo yanayotoa ngano. Kwa hiyo mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa kazi zao. Lazima ujitafakari, upo katika upande gani? Maana watumishi wa ufalme wa giza wanafanana, wanataka kuendana. Jinsi Ibilisi alivyowasuka, inakuwa ni vigumu Kwa mtu ambaye ana roho ya Mungu, ambaye asomi neno la Mungu na kulielewa, inakuwa ni vigumu kwake kuja kuwaelewa. Kwao wataonekana katika ulimwengu wote na katika jamii zetu kana kwamba wanamtumikia Kristo, ni watumishi wa Kristo, lakini ndani yao wao wanakuwa na ajenda ambayo inakuwa imetoka kwa yule muovu. Na ili waweze kuendana nao, ili waweze kuwateka watu wengi, ili waweze kuwateka watu wengi, lazima sasa watumie gia kana kwamba ya kufanana kama wana wa ufalme, kama wana wa falme. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 15, maandiko yanasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao kujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kila mmoja, kuna manabii tofauti tofauti, manabii wenyewe hawaongei mamoja, wengine wanapingana, kila mmoja anavutia kwake, na hakuna mtu ambaye anasema kwamba ni muongo. Na wao watajichanganya humo, lakini mwisho wa siku wote wataonekana kabisa wanahubiri Injili, na wote watafanana kama wanamkiri Kristo, unaona. Lakini kwa upande mwingine wanakuwa na mkana. Lakini Yesu Kristo anasema wataendelea. Kama unavyoona katika shamba, magugu na ngano vyote huwa vinakuwa pamoja. Huu ndio wakati wa mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10 inasema, akamwambia, ina maana huyo ni malaika anamwambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo u karibu. Mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu, na mwenye uchafu nazidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba wana wa ufalme wanazidi kutakasa, wanazidi kutakaswa. Wana wa ufalme wanazidi kutakaswa, wanazidi kutenda haki, wanaijua haki ya Mungu. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Wanaifahamu haki ya Mungu, wanayafahamu mapenzi ya Mungu. Sasa wanafahamu mapenzi ya Mungu, lakini wana wa yule mwovu wao wataendelea katika dhuluma na kuzidi. Unaona, mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu, na mwenye uchafu nazidi kuwa mchafu. Ndipo pale Yesu anasema, mwenye masikio na asikie, mwenye masikio na asikie. Chaguo ni la kwako. Ukichagua vyema utang'aa kama jua, ukichagua vibaya utalia na kusaga meno.
Sikieni habari ya laana ya dunia itafanywa utupu na kuharibiwa kabisa. Dunia yaomboleza, inasinzia, yadhoofika, wameziasi sheria.